Ni faida nyingine. Mungu anapenda utulie ili atoe chema kilicho ndani mwako. Utulivu wako nampa Mungu nafasi ya kutoa mazuri, mazao mazuri yalichomo ndani mwako. Utulivu wako unamwambia Mungu humu mna chema. Na mtu aliyetulia, Mungu anatoa vitu vikubwa. Utasikia tumbo ya huyu mmetolewa mfalme, tumbo ya huyu mmetolewa mbarikiwa, mmetolewa nabii. Mna watu walitulia, mna watu walichukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walisurvive ili mtoke chema. Hebu tuangalie Ana. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri asingetulia na kumlilia Mungu mngetoka chema? Si jambo rahisi. Ni lazima utulie. Mambo mengine yanahitaji mtulie Mungu. Na unamwambia Mungu kweli, unamaanisha, moyo wako unamaanisha, Mungu, ukinipa huyu mtoto mimi atakuwa mtumishi. Kwa sababu kuna mtu ana mahali anapenda agombozwe hapa. Kuna mtu unapenda umbadilisha hapa. Kuna mtu unapenda umpe nafasi. Hii nafasi itabakie bure Mungu. Nipe mtoto wa kiume ili nafasi akikamata Bwana utasema, Mungu, mtoto wangu huyu, angalia watoto wangu, unawajua. Ndani ya mtoto wangu, unajua mtoto ana tabia kama zangu zangu au ana tabia zako zako. Huyu mtoto Bwana, mtengenezee njia. Unatengeneza, unatoka chema. Bwana Yesu asifiwe. Usipofanya hivyo, mambo yanakuwa ni magumu. Mwanzo 2:21. Mwanzo 2:21. Mwanzo 2:21. Biblia inasema hivi, msamahani kwa sababu napenda nimalize, mtanisamea. Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akamleta Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa mbavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Amen. Sasa nikwambie hili jambo tunaliongea hivi, mimi napenda niliongee kwa namna hii, nisikilize. Adamu alivyokuwa mpweke. Bwana Yesu asifiwe. Akienda huko anaona simba, akiona anaona hivi, anaona hiki. Lakini Mungu kwa nini hadi ampe msaidizi? Aliona moyoni mwa Adamu mna upweke. Bwana Yesu asifiwe. Kama nitafanyeje huyu mtu akijui hiki? Hiki akielewi hiki. Nitafanyeje ili kumpa furaha? Akampiga usingizi, akampa utulivu. Napenda niongee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize ninapokwenda. Si tafsiri vile unavyojua, na tafsiri tofauti na vile usivyojua. Akafanya nini? Adamu akawa yuko yuko, akasema, wewe tulia, najua kilichokuwa moyoni mwako. Lala hapa nikupe utulivu mzuri ili uone matokeo. Sasa Bwana akampiga usingizi, akasema akijui kinatembea na akijui kina mtu hapa. Hata nikwambie wewe hujaumbwa na Mungu, umetolewa ndani yetu. Haleluya. Wanaume oye. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua hujaumbwa na Mungu, umetolewa ndani mwangu. Sasa wewe usijiweke 100% umeweka sauti yangu iko Sunday, nakwambia umetolewa. Hujaumbwa, mimi ndo niliumbwa. Tumfanye mtu kwa mfano wake. Mwanaume ndo aliumbwa. Unielewe hili kwa makini. Muda mwingine unakuwa na mipaka. Haleluya. Unaangalia mimi sijaumbwa, huyu ana mamlaka. Kuzaliwa mbele yako kuna kateo fulani kanakuja. Ni watu kunaitwa mtoto, mzee na nani? Na mtu wa kawaida, kijana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyokuwa. Bwana hajamuumba mwanamke. Mwanamke ametolewa ubavuni mwa mtu. So kama sisi tulikuwa na maubavu nyingi nyingi, katolewa moja huku, katolewa nyingine huku, kawekwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akasema hata tupige, akafunika naye nyama, akaja mwanamke. Adamu alipoamka hivi akaona, bonge la mtu, bonge la demu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, Mungu umenipa hiki ndio chema. Aha, tumefika. Bwana Yesu asifiwe. Angalau Mungu umejua kunichagua, akasema huyu ataitwa nani? Akampa na jina. Kwa nini? Aliona ni chema. Bwana Yesu asifiwe. So utulivu inakuletea mambo mazuri. Mungu anakuletea kilichokuwa ndani. Adamu alifungua macho akaona ni chema. Akasema basi nimefika. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Mungu akayaweka haya kuwa maua. Haleluya. Hebu jiambie wewe ni maua. Kila mahali unapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna shida moja. Wewe maua ukipenda sasa huwa anayekumwagilia maji, hapo shida inaingia. Unaelewa hilo? Utulivu. Hebu jiulize, nimetoka wapi? Asili yangu. Tabia nyingi za ndoa nyingi kuharibika, mtu kutokuelewa. Na ndio maana Mungu alitufanyia uwepesi wa utulivu na sauti ya utulivu. Akasema wewe, kwa kuwa umetoka humu, wewe umpende huyu na wewe umtii huyu. Haleluya. Sasa wewe ukishindwa kumpenda, wewe unapenda mimi nikutii. Haleluya. Sasa hivi tumegeuza, wakutiliwa, wakutiwa. Yaani huyu anapenda wamtii, yeye anapenda apendwe, na ule wa kupendwa yeye anapenda ndo atii. Come on. Bwana amesema wewe mwanaume ufanye nini? Umpende nani? Mke Wako. Na wewe mwanamke, ni jambo la heri la kimya umtii. Na ndivyo ilivyo kwa mwana. Kila mwanaume anapenda kutii. Mwanaume hapendi sauti yako iko 100%. Come on, umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine unaenda sweet. Hivyo kama mlitana miaka yenyewe ilipita kule. Bwana Yesu asifiwe. Wapapange ta babangu hapa ameshakula miaka. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa anasema hello honey. Unajua nini leo? Nakumbuka siku ya kwanza tulikutana, kwanza ulikuwa unaniangalia sana. Sweet kula atajisikia nini? Amani moyoni, furaha imeingia. Haleluya. Sasa huku nyumbani tunasema mama njoo tuikae chini tuongee kwanza. Wewe si mbavu zangu. Haleluya. Mnapata mahali pa kuongea pa utulivu. Kitakachotoka hapo mafanikio yanatoka. Sema amena. Sasa wewe unapofika nyumbani tu ni simba ya Yuda, ukifika nyumbani tu huko. Come on. Unaongea na mume wako kama unaongea na mtoto wako, come on, tafuta utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu tunahitaji. Adamu aliamka asubuhi akaona, "Oi, ametoka wapi?" Akasema ametolewa ndani mwako, ulikuwa naye ulikuwa umjui. Sasa ndio uelewe. Lazima hivi vitu vitofautishe. Maisha yako ya ndani na maisha yako ya nje lazima uvitofautishe. Uelewe, nikiingia mwangu nahitaji utulivu. Sihitaji kupayuka. Uwe na respect. Hautaweza kumtukuza Mungu na nyumba yako imekushinda. Come on. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima hivi vitu viweke ndani mwako. Tengeneza mazingira, nikwambie. Ukikosa, tengeneza mazingira mazuri ili utulivu uingie na mafanikio yaingie. Ukishindwa kutengeneza haya, mtapigana kila siku. Sisi ni waamuzi tu. Tungeandika kitabu kingi cha waamuzi, kare hii. Sijui kama ingekuwa kubwa kama Biblia. Yaani waamuzi, tungekuwa waamuzi wakubwa kweli. Sisi ni waamuzi tu. Lakini mafanikio yanakuja kama mna muda wa utulivu. Angalia sasa Adamu alivyopata mtulivu mwenzake, akatulia, akastarehe. If haujapata mtu unayelingana naye, ni vigumu kutulia. Kama hujapata mtu wa kutulia naye, ni vigumu kutulia. Unahitaji mahali pa kuikaa. Unamwambia Mungu, umenipa mme mwema, umenipa mme, lakini hiki hakipo. Mme wangu njoo tuongee. Mnaongea. Sio wewe unaongea, njoo tuongee. Mimi sipendagi hivi, nishakwambia. Ujiheshimie kabisa. Kwanza huku nitoka kwetu nimechakaa. Wewe come on, nyumba yenyewe mnajua kisi mlivyo. Nikutoka kwetu ulinikuta niko hivi. Ulinikuta come on. Wewe si unajua mfuko wenu ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Unapenda vitu ya thousand thousand, unajua hata thousand hamuna. Come on. Unahitaji utulie mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sema, mimi naona hapa tunapokwenda tunakwama. Uko na idea? Hali ya utulivu inaleta mafanikio ndani ya kila mahali. Hatutakuwa na mizozo, hatutakuwa na vita kama tumeamua kuelewa huyu ni nani na huyu ni nani. Utulivu unakupa tafsiri. Ukishindwa kuelewa utakuwa wa kawaida. Ona matokeo ya utulivu unapoondoka. Mwanzo Adamu alifurahi utulivu ulipoingia. Mwishowe Bwana alipo, uko wapi? Akasema ni vitu. Ni nani? Ni huyu uliyenipa. Na ndivyo tulivyo, ni kawaida kufanya hivyo. Nitakulaumu kwa sababu mimi nionekana niko mwema. Lakini acha nikwambie, tuwe na nini? Na utulivu. Unakupa peace of mind. Unakuwa na amani ya rohoni. Tengeneza mazingira. Usitembee kama simba, wewe sio simba. Usitembee kama wewe ni wa ajabu. No. Ongea na mtu vizuri, hata kama sio mume wako, sio mke wako. Ongea naye vizuri, sauti nzuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Ah, papa jambo jambo, habari ya masiku. Salama. Mmepotea. Tuko hapa mama. Sawa. Lakini hii masiku hamuonekani. Biko ai. Sasa ulijua kuko ai. Come on. Tunahitaji na kaadabu. Bwana Yesu asifiwe. Unakaunganisha mule. Kama siku nyingi haumpigika chai, unaona hata kama apendai. Wewe nenda chukue tangawizi, hakuna naye kata tangawizi anataka papa usilale. Leo nimekuandalia kufika katangawizi kamkate kako pale. Atacheka hata sema asubuhi unamuona kama alikuwa anakuja saa 2 anasema pengine nitaikuta. Furaha inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Nikisiongea na mume wangu anapanda iko sauti ya degree kama kuna mahali ulivunja. Kwa sababu hapendi, anapenda yeye heshima iwe pale pale. Ndio Mungu aliyoweka ndani mwake. Na wewe ukisema upendo ndio ukamate mahali unapotea, unaanguka. Bwana Yesu asifiwe. So hilo litakusaidia sana. Kilichokuwa ndani mwako kifanye kuzaa na Mungu atakupa. La nne.